Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana bado nipo Morogoro na hapa unapoona nipo mitaa sasa ya ndani ndani ya Morogoro ya. Naweza nikaita ni Swahili Street of Morogoro. Yep. Nipo huku kukuonesha namna gani mitaa ya Morogoro ya ndani ndani, ile mitaa yetu kama ambavyo nilikuwa nakupitisha katika mitaa ya Manzese, Buza na maeneo mengine ya Dar. Sasa leo nataka nikuoneshe maeneo ya Morogoro yapoje. Hii hapa ni mitaa ya Msamvu nyuma ya Morena Hotel. So nataka nikuoneshe ipoje. Alafu utaniambia yep, unaionaje Morogoro. Lakini jambo ambalo unahitajika kujua kwamba support yako ni muhimu sana kwa kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Lakini pia usisite kushare na sisi kwa kutuambia kwa unatazama video zetu kutokea wapi. Yep, jambo ambalo la muhimu ambalo unahitaji kulijua kuhusiana na mkoa wa Morogoro ni kwamba ni miongoni mwa mikoa michache au sijui katika niliyopita yenye mpangilio mzuri, urbanization, mipango miji, urban planning imepangwa vizuri. Alafu kuna mfumo huu hapa wa sewage ya maji taka. Yani nyumba nyingi zimeunganishwa na mfumo wa maji taka. Unaweza ukaona kama kuna makaro pembeni mwa barabara. Lakini kitu kingine ambacho kinapendeza na kuvutia ndani ya Morogoro ni kwamba pamejengwa kwa mitaa ya, na ndio jambo zuri ambalo mimi nalikubali sana. Yani miji yote yenye ustaarabu inatakiwa ijengwe kwa kufuata mitaa. Unaweza ukaona panapita katika barabara ya mtaa, na huku pia huu ni mtaa unaenda huku, lakini na huku ni mtaa unaenda huku. So unaweza ukaona ni namna gani ambavyo imepangiliwa kwa mitaa ya. Sasa hivi bado ni mapema asubuhi, majira kama ya saa 3 hivi sasa hivi. So unaweza ukaona yapo watu bado wanatafuta vitafunwa ya vitafunwa. Sio vitafunio, vitafunio ni meno, vitafunwa ndio hivi maandazi, kaimati, sijui kachori nini na mambo mengine, sambusa, chapati na mambo mengine ya. So kwa hiyo ni mapema sana asubuhi nikiwa nimeamka kama kawaida yangu. Ya, nataka nikupitishe mapema mapema kabla jua halijachanganya, kwa sababu Morogoro nayo ni miongoni mwa miji ambayo ina jua kali lakini pia ina baridi ya. So vitu vyote vipo. Kwa hiyo ndio hivyo, twenzetu tuone mitaa inafananaje ya Morogoro. Ya, hii hapa ni shule ya Kiislamu ya, lakini huku hii ndio mitaa. Kuna mtu aliniambia nimpitishe mitaani, na mimi ndio kazi yangu kuwapitisha mitaani, sio pitishi tu barabarani. So it is what it is. Unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani ambavyo kunafanana Morogoro ya, watoto wakiwa ndo wanaamka, wengine wanafanya usafi yep, na mambo mengine kama haya ya. So andika hapo chini kwenye comment, wewe unaionaje Morogoro? Umewahi kuishi Morogoro? Mwaka gani? Ulikuwa unakaa mitaa gani? Na mambo yapoje? Kitu ambacho mimi nimekufurahia Morogoro, Morogoro mpaka leo kuna wali wa buku, kitu ambacho da ni nadra sana kukipata. Kwa hiyo Morogoro sio mji wa njaa. Wewe kama ni mtu ambaye food monger, njoo Morogoro. Morogoro sio mji wa njaa. Morogoro wanakula vitu organic. Jana nilikuwa maeneo fulani ya mjini, papai papai kweli, sio papai kama la Dar la kupepewa la kibiti, sio la wapi limepepewa, hapana. Papai la Morogoro ni papai limetoka mtini, safi kabisa, yapo pale matikiti safi kabisa, ndizi za kutosha hapa Morogoro. So wewe ukifika Morogoro kuhusu vyakula, yani usiwaze, yani vyakula hapa ni bei rahisi sana. Wali wa 2000 katika restaurant za hadhi fulani ni mzuri, yani ambao ndo wale wa 2000 ambao tunauzia wadaa katika migahawa ya kawaida ile ya local. Lakini hapa katika restaurant fulani jana nilienda usiku, yapo wali wa 2000, kuna mtu aliagiza, yani mzuri, ni mzuri of course. So ilikuwa mjini kule mtaa wa Karume, karibia na msikiti Hak. So unaweza ukaona ni namna gani. Hey, mimi so unaweza ukaona ni hapa ni namna gani ambavyo Morogoro ilivyokuwa organic yeah. Kwa hivyo.
Kwa hivyo kuhusu vyakula, wewe usiwaze ukiwa umefika Morogoro. Vyakula Morogoro ni vingi na bei yake ni rahisi sana. Yeah. Yep, so unaweza ukaona huku ni mtaani kabisa ambako napita. Kama nilivyokuambia ni nyuma ya Msamvu. Karibia na pale ambapo lilitokea tukio la watu kuungua moto 2019 ile. Yeah, I think ilikuwa mwezi wa 8 kama sikosei. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenyewe namna gani ambavyo kunafanana. Mitaa ilivyojengwa vizuri, ikapangwa ikapangika. Yeah, kwa hiyo Morogoro ni njema, atakaye na aje. Yeah. Matunda, Morogoro matunda bwana, kama nilivyokuambia, yani ni mengi, alafu ni bei rahisi sana. Embe zipo za kuchanta. Yani sijui nikwambiaje. Wewe tembelea Morogoro, vivutio vya utalii kuna strawberry. Morogoro kuna hadi strawberry. Yeah, kuna hadi strawberry hapa zinapatikana, kuna na matunda mengine mengi. Embe hizo ndo hazihesabiki. So tuendelee kupiga story, niambie wewe kama ushawahi kuishi Morogoro, uliishi mitaa gani, mwaka gani na mambo yalikuwaje huko. Yeah. Kama hii ni mitaa yako ambayo unapita, pia unaweza ukanikomentia. Kama wewe unaishi hapa Morogoro, unaweza pia ukanikomentia ukaniambia kama hii ndio mitaa yako. Yeah. Kuhusu maji Morogoro, kidogo maji yake yana asili ya chumvi chumvi. Lakini sio mkoa wenye shida ya maji. Yeah, mimi nimekaa hapa. Of course changamoto zinatokeaga sometime ndogo ndogo, lakini sio mkoa ambao wewe utawaza kuhusu maji. Yeah, kwa sababu maji yanatiririka milimani kila siku. Kwa hiyo ni unyama sana. Yeah. So twenzetu tuendelee kuona mitaa. Kitu kingine ambacho kama utakuwa umekinotisi, tukiendelea na mfananisho wetu wa miji ya kale, Morogoro nayo ni miongoni mwa mji wa kale ambao una athari ya Uswahili fulani, tamaduni ya Mswahili hasa katika mpangilio na muundo wa nyumba zao. Unaweza ukaona nyumba zao nyingi zinafanana na zile nyumba ambazo ziko Tanga, zipo Dar es Salaam, maeneo Magomeni. Ya, unaweza ukaziona hizo hapo. Muundo ni ule ule, na hata Mtwara na Lindi ziko hivi hivi. Ya, na niliambiwa na Tabora, Zanzibar pia. Kwa hiyo nitapita katika maeneo hayo ili kuweza kuona. Hapa ngoja tuingie hapa ili kuweza kuona katika hiyo mikoa mingine pia, ili tuweze kufanya comparison sasa ya pamoja, kuona hawa watu wanaamiliana vipi. Ya, inaonekana hawa watu wameanza kuhusiana tangu kale, na ndio maana hata vitu vyao vinafanana, hata mpangilio. Nikikupeleka Mtwara unaweza kuona hizi chochoro zilivyo na za Mtwara zipo hivi hivi, maanake nyumba zimepeana nafasi. Ya, so ni jambo zuri sana na la kuigwa. Ya, urbanization, mipango miji. Asalamu. Kwa hiyo ni unyama sana, ni unyama sana. Hapa tumekuja kutokea katika barabara hii hapa. Unaona? Kwa hiyo hapa hata ikitokea emergency, inakuwa rahisi. Inakuwa rahisi kuweza kuisolve kwa sababu panafikika, mitaa inafikika. Na hilo ndio jambo ambalo linatakiwa, mitaa ifikike, watu wasijiinjike tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Ya, kwa hiyo channel yetu kidogo imepata faida kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa history na Kiswahili. Kwa hiyo tutakuwa tunapeana, tunafanya mjumuisho kabisa hapa, tunapeana madarasa na mjumuisho wa makabila na miji namna gani hivyo inakuwa. Ya. Namna gani ambavyo inakuwa. So unaweza ukaona. Ya. Mpaka sasa utakuwa umeng'amua kitu katika series zetu hizi, Za mikoa ambayo nimetembelea kwamba hawa watu ni watu ambao inaonyesha tangu zamani walikuwa na maingiliano ya kibiashara, labda pengine kwa sababu vitu vyao vinafanana. Yeah. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba watu hawa ni watani. Ya, wengi wanataniana ya makabila haya yanayopatikana katika Matrilineal society. Ya, so ni jambo zuri sana. Unaweza ukaona mitaa hiyo. Kwa hiyo inaonyesha huu mji ulipangwa muda mrefu. Yep. Unaweza ukaona mwenyewe namna ambavyo unaonekana. Huku kama nilivyokuambia ni maeneo ya Morena kwa nyuma, ambako tunaweza tukasema ni Msamvu ya, au nyumba ya mawe, Kilenge Mtoto ya, ndo mitaa hii ambayo leo mimi nipo. So drop comment yako hapo chini kama ushawahi kuishi katika maeneo haya, ili tuweze kujua ni nini hasa special kingine kinapatikana katika mkoa wa Morogoro. Yeah. Lakini kitu kingine ambacho si lazima niwape credit watu wa Morogoro ni tunaweza tukasema ni watu ambao wako friendly. Yeah, na hii inatokea katika miji yote ambayo ina ustaarabu wa Kiswahili. Ni wako friendly kwa sababu sio watu ambao wanakufokea. Ni watu ambao wanapenda kuongea katika kamera. Ukiangalia video zilizopita nyingi utaona hilo. Yeah, kwa hiyo ni watu fulani hivi ambao wana mind business zao na sio watu wa kukaza. Yeah, ni watu ambao wako friendly, hawana shida na mtu. Hili ni jambo zuri sana kwa watu wa Morogoro na litavutia wawekezaji wengi. So ngoja tuenzetu upande huu, ngoja tuenzetu upande huu. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia hapo chini wewe unaionaje hapa soko hili linaitwa Soko Matope. Nalikumbuka sana wakati nasoma. Ya, Soko Matope ili hapa. Tunakuja hapa kuchukua bidhaa mbalimbali kipindi hicho. Yeah. So Morogoro ni hii. So hapa kuna masjidi hii hapa. Kuna ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Azizi Masamba ndo alikuwa anakaa mitaa hii hapa. Kama naangalia video hii basi leo anapita mitaa yake hapa. Azizi Masamba, mtu wa kazi. Yeah, ndio mitaa yake. Yeye na mwenzake Ali Msika ndio ilikuwa mitaa yao ile. Yeah. Leo nimepita mitaa yao kuwaonesha namna gani inafanana, inaonekana mwaka huu hapa wa 2025 tukiwa tunaenda kuumaliza kabisa. Yeah. So drop comment yako hapo niandikie wewe unaionaje Morogoro katika mwaka huu hapa 2025. Namna gani imepangiliwa, nini ambacho kinahitajika kuboreshwa ili Morogoro izidi kung'aa, na hata kupewa hadhi ya jiji. Yeah, kwangu mimi Morogoro ni mkoa ambao nauona mbali sana. Yeah.
Na uona mbali sana, lifestyle yake haitofautiani sana na ile lifestyle ya Dar es Salaam. So wanahitaji tu vitu kidogo tu kupewa hadhi ya jiji. Lakini watu wa urban planning, mnaweza mkatuambia pia kwamba vitu gani ambavyo vinachangia mkoa kupewa jiji. Itakuwa itatusaidia sana katika kufanya hizi hapa evaluation na sisi ambao hatujui hayo mambo. So kama wewe ni mtaalamu wa mambo hayo, tuandikie hapo chini kwenye comment, ili tuweze kupata faida hiyo.
Amesema miongoni mwa washtakiwa hao ni mfanyabiashara Jenifer Jovin Nifa na mwanamitindo Rosemary Kabogo maarufu kama Strong Icam. Yeye pamoja na mambo mengine, wakiwa mahakamani hapo wamedai kuwa wateja wake hao wawili wameteswa kwa kupigwa na kuumizwa na polisi wakilazimishwa kuandika maelezo, jambo ambalo ni kinyume cha utaratibu baada ya kuaibisha mmoja wa mdomo wa wakili wa
Yeah, so this is Morogoro for you. Na hii hapa ni mitaa ya Kilinge Mtoto ya sokoni. Yeah. So it is what it is. Jua linawaka kama nilivyokuambia Morogoro. Na Morogoro kuna vitu vyote, jua kali, lakini pia kuna baridi muda mwingine. Kwa hiyo vitu vyote vinapatikana. Yeah. Mambo vipi?
Mama yangu.
Mambo. Nishikie hii kwanza. Shika vizuri. Shika mikono miwili. Unaona kula kitumbua. So kama nilivyokuambia, Morogoro kuna vitu vyote. Jua na baridi. Yeah. Ni wewe tu. Inside Morogoro. Lakini pia waumini kama hivyo umeona pale tulipopita kuna msikiti, basi na hapa pia kuna kanisa ya la Pentecoste. Mtaa wa Msamvu. Unaweza ukaona hilo hapo. Ni kanisa la Kipentekoste Msamvu. Yeah. So it is what it is. Ni asubuhi. Kwa hiyo andika hapo chini unaonaje maeneo haya ya Msamvu Morogoro. Lakini pia ungependa tuende wapi kwingine? Hapa kuna interesting things niandikie pia. Yeah. Lakini kama unajua vizuri Morogoro, niambie richest neighborhood ya Morogoro ni wapi? Yapo, ili tuweze kwenda huko kutembelea. Yeah. So it is what it is. Kitu kikubwa ambacho mimi ninakihusudu na nakipenda kama nilivyowaambia ni mpangilio wa mitaa. Yeah, mimi mji ambao una mpangilio wa mitaa na ukubali sana. Kwa sababu hata hapa wakitaka kuweka lami inakuwa ni rahisi. Yeah, lakini zikitokea changamoto pia ni rahisi kufikika. Kwa hiyo umeona mwenyewe kuanzia kule nilikotoka mpaka huku, ni mwendo wa mitaa, mifumo ya maji taka, maji safi, yote ipo. Kwa hiyo ni unyama sana. Yeah. Yeah.
Kuna ndinga kali kama hizi hapa pia zinapatikana Morogoro. Yeah. Morogoro pia nitaka kusahau ni mji ambao una miliki vipaji vingi. Yeah. Lakini ndio makao makuu ya Mtibwa Sugar, Moro United, Moro Kids, Stamina Shorobwens, Farhan Kihamu, Palamagamba Kabudi, Professor El Professor, na nani mwingine, Bright Bele 9, wote wanatoka Morogoro hao. Yeah. Shiza Ramadhani Kichuya, Shomari Kapombe. Yeah, so unaweza ukaona wote hao wanatoka Morogoro. Na kama kuna wengine ambao nimewasahau na unawajua, unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment. Yeah. Aishi Manula Tanzania 1 naye anatokea katika viunga vya Morogoro. So ni maeneo fulani hivi ambayo yanatoa vipaji vingi. Kwa nani, kuanzia mikoa ambayo inajitahidi katika kutoa vipaji vingi ni Kigoma, Morogoro. Ya hao wamelisha sana tasnia za Tanzania kuanzia mpira na mziki. Yeah. So it is what it is. Ngoja tuende upande huu huku. Hapo kama nilivyokuambia, Morogoro imejengwa kwa mitaa na mwenyewe umeona. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia hapo chini. Ipi tathmini yako fupi kuhusiana na mkoa wa Morogoro? Yeah. Mimi binafsi niko satisfied. Ni mkoa ambao umenivutia na ndio maana nilichagua kuja kusoma hapa na sio Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndio nyumbani, naweza nikasema. Kwa hiyo nilitaka kubadilisha mazingira, nikaona mkoa ambao utanifaa ni huu wa Morogoro, na kwa kiukweli sikujuta kuja kusoma hapa. Sikuwahi kujuta kabisa kabisa kusoma Morogoro. Yeah. Lakini kwa kuwa mimi ni mtu wa adventure, Morogoro ilikuwa ni sehemu pia ya adventure kwangu, sababu kutokea Morogoro niliweza kufika mikoa mingine. Yeah. So
Mkoa wa Mwanza. Profesa Mtanda amesisitiza kuwa hakuna
yeah. Kwa hiyo twenzetu upande huu kutuweza kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana pia katika viunga hivi hapa vya Msamvu nyuma ama nyumba ya mawe. Yeah. Makanisa yapo hayo, ni wewe tu imani yako, misikiti ipo. Kwa hiyo Morogoro ni mji ambao watu wake wana believe in God. Yeah, in God we trust. Morogoro. Yep. Kama nilivyokuambia hapo awali kuhusu swala la vyakula, usiwe na wasiwasi ukiwa Morogoro. Vyakula Morogoro ni vingi tu, zaidi ya vingi. Yeah. Kwa hiyo ukiwa Morogoro usihofie kuhusu vyakula. Yeah. Ile pale mbele yangu unaiona ile ghorofa ndo Morena. Kwa hiyo nipo viunga hivi hivi vya maeneo ya Morena. Yeah.
Kukuonesha ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. Ngoja tuingilie uchochoro huu hapa. Yeah. Saizi asubuhi. Yeah. Morogoro mji kasoro bahari. Unaweza ukaona hizi chemba hizi hapa ndo za maji taka. Morowasa ambao huku kuchimba shimo la choo is not necessary. Yeah. Mama, unaweza ukaona maji kila kona yapo, kwa hiyo hakuna shida ya maji hapa. Maji yapo kila kona. Kwa nipite kwa hapa. Huu ni mtaa wa Komoa. Yeah, Komoa Street. Kama ndio mitaa yako niandikie hapo chini. Yeah. Na kama nimepita nyumbani kwenu pia niandikie. Kwa sababu kinachotokea YouTube wana recommend video hizi kwa watu wa maeneo husika kutokana na description and mfumo wao wa AI unajua. Ya, kwa hiyo wana recommend kwa watu. Kwa hiyo kama utaiona video hii na huko ni mtaani kwenu, basi drop comment hapo chini kwa Moa au kwa hapa Uswazi kwetu. Na hii ndio real life, yep, ambayo imetukuza na kutulea ndani ya Morogoro. Yeah. Baba Ngulobwa. Yeah, so kuhusu usalama, Morogoro nayo iko salama kwa 100%. Watalii wafike. Yep, kama hii video ambayo ilipita nilikuonesha maeneo ya waterfalls. Yep, mnaweza mkafika mkatembelea waterfalls. Mikumi, ya, na maeneo mengine kama hayo. So leo nilikuwa maeneo haya huku ya Kilinge Mtoto, Msamvu na Komoa Morogoro, kukuonesha the real life and vibrant street of Morogoro. Yapo huko ambako ndiko vipaji vimezaliwa. Yep, vipaji vingi ambavyo leo vinailisha NBC Premier League, Bongo Flavor, yep, watu wa elimu ya wametokea mitaa hii huku. Yep, na huku ndo mitaani kwetu ambapo hata sisi wengine mitaa hii ilitulea. So hii ni barabara kubwa ya kuelekea, ni barabara kubwa ya kuelekea mjini. Yep, ukitokea huku ni Msamvu pale, unaweza ukaona roundabout Msamvu kwa kule, huko hapa mjini. Ya hapa ya huku ukinyosha unaelekea mjini. So unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Morogoro inaonekana. Kitu ambacho labda mimi naweza nikakishauri kwa manispaa ya Morogoro ni kwamba hii barabara iwe two way, ifike mpaka usawa huu hapa, mpaka hapa labda, alafu huko hapo iwe ndio nani sidewalk. Yeah, so itakuwa vizuri sana katika maandalizi yetu yale ya kuifanya Morogoro iwe jiji. So sina la ziada, usisahau kusubscribe.
Subscribe, like, comment na kushare. Leo nilikuwa Morogoro, niko Morogoro hapa mitaa ya Homoa na Msamvu. Yap, hadi wakati mwingine. Naitwa Navigator Chinduli. Niandikie umetazama video hii kutokea wapi, nini umekifurahia. Hala.